Ya, inakuwaje wasee? Tuzungumzie kuhusiana na michezo, lakini leo hii na kita zaidi katika mchezo wa riadha ambapo Mkenya Mark Otieno Odhiambo ambaye anakimbia mbio za mita 100 kwa sasa anarudi tena viwanjani baada ya kutumikia marufuku ya kuwa nje ya uwanja kwa muda wa miaka 2. Hii ni baada ya yeye mwenyewe kukata rufaa katika chombo husika chini ya shirikisho la riadha duniani IAAF baada ya kupatikana na hatia kwamba huenda alitumia dawa ambazo zilichochea ama ziliweza kumpa nguvu za ziada kuelekea mashindano ya michezo Olimpiki mwaka 2021 iliyofanyika kule Tokyo nchini Japan. Baada ya kukata rufaa, ikabainika kwamba mojawapo kati ya dawa hizo ni kwamba alitumia pasi na kujua kwamba ilikuwa na chembechembe fulani ambazo zingeweza kumpa nguvu za ziada na kuwavuruga ama kutowapa wenzake fursa kipekee katika mashindano hayo kutoa ushindani wa kweli na wa haki. Kwa hiyo ilikuwa apigwe marufuku ya miaka 4, lakini baada ya kesi kusikizwa na kuchunguzwa ikabainika wazi kwamba haikuwa ni kupenda kwake. Kwa hiyo anarudi tena kwa moto na radi. Ametangaza kuleta utesi dhidi ya wapinzani hapa ndani na pia vilevile nje ya nchi. Kumbuka ni anashikilia rekodi ya mbio hizo za mita 100 mara mbili na amekuwa akitoa ushindani mkali dhidi ya Ferdinand Omanyala, mwisho akikiziparakasa mbio hizo katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani jijini Nairobi, ambapo alimaliza katika nafasi ya pili kwa tofauti ya sekunde 3, maanake ilikuwa ni 10.2 nukta sufuri mbili kwa faida ya Omanyala na yeye nukta sufuri tano katika harakati za kuonyesha uwezo alionao. Kwa hiyo tumtakie kila la heri anaporudi kwa ajili ya kuonyesha uwezo alionao na kwa hakika kuendelea kukuza michezo na hususan mchezo wa riadha ndani na nje ya nchi hii.